Wengi najua mnapenda picha kwa sababu picha huleta furaha na hutukumbusha kuhusu matukio ya nyuma. Picha kwenye ulimwengu wa sasa limekuwa ni kama fashion, watu wakienda photoshooting. Lakini kuna baadhi ya picha ukizichunguza kwa umakini huhisi kuna vitu haviko sawa. Sasa leo kwenye True Facts nakuletea picha ambazo zilipigwa na zikagundulika kuwa kuna mambo ya ajabu na yana majibu kwenye picha hizo. Namba 1. Najua wengi mnamjua George Washington. Alikuwa ni rais mahiri sana wakati wake alipokuwa madarakani. Huenda wewe ni Mmarekani ama sio, lazima utapata historia ya George Washington. Lakini kwenye hii picha iliyopigwa kwenye chumba hichi tunaona picha ya George Washington ikiwa ndani ya ukuta. Picha hii ilionekana kama ilichorwa ndani ya ukuta, lakini wanandoa wanaoishi kwenye chumba hicho wanasema kuna picha hiyo ilichorwa ukutani, lakini ukipiga picha ndo unaiona. Baada ya wanandoa hawa kushare habari hizi hawakuamini, lakini baada ya watu baadhi kwenda kuhakikisha kuangalia hawakuona hiyo picha ya George Washington. Lakini baada ya kupiga picha kwenye engo tofauti kwenye ukuta huo, baada ya kuja kuangalia waliona picha hiyo. Baada ya watu wakashtukizwa na jambo hili na wengi wakasema kuna mbadala ya mzimu wa George Washington waandama wanandoa hawa. Je, wewe mtazamaji unaonaje? Ni kweli hawa wanandoa wanawindwa na mzimu wa George Washington ama? Waweza niambia kupitia comment hapo. Namba 2. Kijana mmoja kwa jina la Timmy Mel alikuwa akienda kwenye shamba lao la zamani. Alifika na kuanza kupiga picha baskeli kwa ajili ya kuposti Instagram. Cha kushangaza, baada ya kupiga picha hizo akagundua kitu cha ajabu ambacho hakikuwepo wakati akipiga picha hizo. Kitu hicho kilikuwa ni mbuzi, sio mbuzi, na wala mbwa, sio mbwa, mwenye mapembe na macho mekundu. Pia kwa kawaida inatisha, na kama wewe mtazamaji ukikutana na mnyama huyu uso kwa uso lazima utakimbia mbio. Sasa swali linakuja, kwani mnyama huyu hakuonekana wakati James yuko shambani, lakini mara baada ya picha kupigwa ndipo mnyama huyu alionekana. Hapa ndo utajua dunia hii tunayoishi kuna mambo yanayojitokeza yasiyo na majibu. Wewe niambie zaidi kupitia comment hapo chini. Namba 3. Kijana mmoja ajulikanaye kama Mark alihamia kwenye nyumba yake mpya. Baada ya Mark kuanza kupamba na kupanga vitu, alianza kusikia sauti za kutisha kama vile sauti za viatu, sauti ya choo ikifrashiwa na pia sauti ya taa zikizimwa na kuwaka. Baada ya kuambia majirani zake, wakamwambia kwamba nyumba hiyo alihamia yule aliyekuwa akiishi kabla ya yeye kuhamia alikuwa ni mwanamke, na mwanamke huyo alifariki kabla bila ya kuwa na tatizo lolote. Lakini Mark hakuamini habari hizo. Baadaye siku moja alitembelewa na marafiki zake. Baada ya hapo walipiga picha. Hiyo unaiona hapo ni cha kushangaza. Kwenye picha hiyo utaona kuna kama sura ya mwanamke ndani ya hiyo picha iliyoko ukutani. Lakini kwa kawaida Mark aliona picha hiyo kwa macho yake, lakini baada ya kupiga picha nyingi na kuzichunguza bado alizidi kuona picha ya mwanamke huyo ndani ya picha ile iliyokuwepo ukutani. Hapa Mark alikosa majibu kuhusu picha ya mwanamke huyo. Pia mtazamaji wangu, waweza tupia comment hapo mtazamo wako kuhusu picha hizi zilizokosa majibu. Namba 4. Mkasa mwingine kuhusu picha ulitokea maeneo ya Gettysburg. Eneo hili lilikuwa ni eneo la kumbukumbu la vita ambalo wanajeshi wengi walifariki hapo kipindi wapo vitani. Kwa hiyo eneo hilo lilibaki kuwa eneo la kuwaenzi wanajeshi majasiri na shupavu walipigania nchi yao.
Sasa watu wengi walikuwa wakitembelea eneo hilo ili wajifunze zaidi kuhusu eneo hilo. Sasa kuna picha ilipigwa na kuleta utata. Picha hii iliwaonyesha wanajeshi aliyekuwa kama amesimama kwa mbali, alikuwa amevaa uniform kama zile ambazo walivaa wanajeshi hao waliokuwa vitani. Picha hii iliwapa watu maswali mengi sana. Wengi walisema labda ni mzimu tu wa wanajeshi. Je, wewe mtazamaji unaamini hiyo? Tupia komenti yako ili tuende sawa. Namba 5. Kisa kingine kilitokea kwenye hospitali moja huko nchini Marekani, ambapo kama tunavyojua kifo ni chetu sote, ambapo mama mmoja wa miaka 60 alifariki dunia kwenye hospitali hiyo usiku huo. Kitu cha kushangaza, baada tu ya mama huyo kufariki dunia, dakika 15 mbeleni, mambo ya ajabu yalianza kujitokeza kwenye hospitali hiyo. Vitu kama taa kujizima na kujiwasha, milango kujifunga na kujifungua. Hili jambo liliwashangaza wahudumu wa hospitali hiyo na kuamua kupiga picha za ushahidi. Baada ya kupiga picha hizo, hichi ndicho walichokiona kwenye picha mojawapo. Ilionekana kama umbo lisiloeleweka likiwa kwenye mlango wa mochwari. Umbo hilo lilikuwa likiganda kwenye mlango huo. Ukiangalia vizuri picha hiyo utaona kuna kitu cheusi kwenye mlango huo, lakini cha kushangaza upande huo ulikuwa ukiakisi mwanga na kuonyesha vivuli viwili tofauti. Basi ndugu mtazamaji, hapo ndipo nimefikia mwisho wa kipindi hiki cha True Fact. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Salama. Pia usisahau kusubscribe.